Yaani wewe mke wangu, cha msingi tuwe enjoy. Na ndio maana mimi nimekuchagua kwa sababu nakupenda.
Mwenyewe nakupenda mume wangu, yaani unanipa ninachokitaka. Cheers.
Yaani wewe huwezi ukanywa bila kupiga cheers.
Naanzaje wakati wewe ndo usingizi wangu ndo chakula changu? Yaani mi nikiwa na njaa tu, nikishakuona tu bebi wangu njaa yote imeisha.
Yaani ukiniona umeshiba.
Yaani mume wangu mi nakupenda wewe hujui tu. Na washangaga tu huko nje wanaosema oh, eti yule mwanaume kampenda tu kwa sababu ya hela zake. Sasa wewe ukiniangalia mimi bebe unahisi nimekupenda kwa sababu ya hela zako? Mm? Kama hapo nyumba ya jirani hapo mbele kuna baba ananisumbua, oh, wewe sio kuwa na mwanaume kama yule, sijui sio vitu vyako, wewe mtoto mzuri upasi kuwa na watu kama wale, sijui unajizalisha maneno kibao. Lakini kwa vile mimi nakupenda wewe bebi wangu, basi inapita hapa inatokea huku.
Yaani ngoja nikwambie cha kwanza kabisa, umesikia? Yaani ndio maana sisi kama sisi wanaume ambao ni wapambanaji, ni wanaharakati, umeona, ni wenye pesa, lazima utazungumuzwa. Umeona? Na ndio maana mtu kama ni gapuku hautafuti hela, yani kichwa hakimesi sense, huwezi ukakaa na watu kama wewe.
Kumbe nakusoma umesoma baby.
Sometime kama umekaa na mke wako lazima Kiingereza unakuwa unachanganya kidogo.
Sema tena.
Anyway, au sasa achana na hilo. Mimi sikiliza baby, cha kwanza kabisa, umenisikia? Cha kwanza kabisa nahitaji nibadilishe maisha ya familia yako na maisha ya kwako wewe kama wewe. Na ndio maana nataka familia yako ili ijue kama mimi ni mkulima. Nani huyu tena? Kuna huyu ni mfanya biashara wa ng'ombe ziko 99. Ziko na nili sehemu moja inaitwa Kibondo. Halo. Wewe swala hilo la ng'ombe mimi ninalijua. Ndiyo maana nimepokea nikaongea hivyo kwa sababu naelewa. Ulitaka niambie swala la ng'ombe. Utanimaliza sasa mke wangu. Habari ya maziwa wapatie wanakijiji. Sina shida na maziwa. Mimi ni tajiri, mimi ni bilionea, mimi pesa ninazo. Dar es Salaam nzima hayupo mwanaume ambaye anakaa na mwanamke umbo namba 6 kama mimi. Hakuna mtu anayemiliki bilioni 999 tofauti na mimi mtoto wa Kiha. Hayupo mwanaume ambaye anamiliki gesiti ambazo zinaingiza watu wale wa 2000 tunaokoa jahazi wa kujipatia UTI kaswende kisonono kama mimi. Haya basi sawa.
Mume wangu kweli una hela.
Sio hela tu.
Ni mihela.
Mimi ndio maana nilikwambia hivi, lazima uishi vizuri, lazima mpaka familia yako nataka niijengee nyumba ambayo hata watu wakiona wanasema kweli tuna mkulima mzuri. Unasikia, mimi ni tajiri. Mimi na ng'ombe. Nina ng'ombe 900 ziko Kasulu.
Kumbe ndo una hela kiasi hicho. Yaani sio hela, una mihela. Yaani nilijua biashara zako hapa mjini tu, kumbe mpaka huko kijijini.
Sitaki kujionyesha. Lakini one day utajua mimi ni nani. Basi haina shida. Sasa sikiliza. Mimi nifuatie laptop. Au ngoja nifuate. Nisitaki kukuumiza na
Sasa itakuwa adabu ya wapi jamani? Mimi umenioa kwa sababu gani? Hivyo ni vitu vya mke, vitu vingine wewe hupaswi kuhangaika, mimi ndo napaswa nifuate. Yaani wewe uhangaike kunitafutia hela. Niishi luxury life. Napata kila ninachokitaka kwa wakati. Alafu bado huku ndani ukihitaji kitu mimi nikusumbue? Hapana.
Basi nifuatie laptop.
Jali mume wangu, hilo tu. Kuna kingine?
Nipige busu basi.
Mwah.
Utaniua sasa wewe nani?
Nakuletea. Nijinywe waini zangu mimi. Yaani mwanaume ananichefua jamani. Yaani angejua uko chumbani nimetoka kwa sababu yake.
Yaani sio hata lijanaume likoje. Yaani vitu vingine kutaka kututia dhambi tu watoto wa watu. Yaani laiti angejua niko naye kwa sababu ya pesa zake. Sijui angenifanya nini. Jamani, si Mungu atusaidie si wanawake. Maana tunabeba hata visivyobebwa. Yote tu kwa sababu ya pesa. Kujitilisha mizambi sio kwa na maana tu. Mume wangu.
Ah, kidoli changu metulia.
Niko naangalia angalia movie hapa huku napata wai.
Bana, mimi mwenyewe nimekaa kule nikaona da. Si unajua sisi matajiri cha kwanza kabisa tunakaga dakika 2 dakika 3 tunafikiria kwamba maendeleo yanakuwaje. Wewe kikubwa tu wewe relax. Na ndio maana unasikia nimekununulia hii TV, sitaki utoke ndani. Umesikia?
Najua mume wangu, kumbe una wivu na mimi kiasi hicho. Kumbe unanipenda hivyo.
Lazima uwe na wivu.
Hata usijali mume wangu, mimi hakuna wa kuniiba. Yaani mimi wako roho ya Mungu. Yaani kama ninavyokuambia na nitaendelea kukuambia. Yaani nife unizike, ufe nikuzike.
Lakini sasa kuna kabiashara fulani nilikuwa nakafikiria fikiria. Unaona? Nataka nikafanye ili tuongeze business. Ehe. Ziwe yani ziwe za kutosha. Ili pesa ziingie usiku na mchana.
Kwani mume wangu kuna unategemea mgeni leo hapa?
Labda wewe kamsikilize kwa.
Nani?
Tena shoga yangu.
Nakuja, subiri. Nenda basi chumbani mume wangu.
Kufanya nini? Sikuelewi, hapa si ni kwangu. Yaani mgeni aje mimi niende chumbani?
Nisikilize mume wangu. Mimi huyu hapo ni rafiki yangu. Si unajua lakini wale marafiki zangu. Mimi najua unawajua lakini sio wote. Huyu alokuja sasa hivi hujawahi hata kumuona. Marafiki zangu wana tabia za ovyo ovyo. Tabia mbaya mbaya mbaya. Yaani naogopa wasije wakakubeba. Mimi nawajua mwanangu.
Sasa ndio nikajifiche.
Haujifichi mume wangu, mimi naogopa watanyang'anya. Nakuja Stella. Sikilize. Mimi wewe ukibebwa, yaani wakikuiba, mimi nitateseka sana kwenye haya maisha. Alafu mimi na wewe peke yako.
Sasa wataniiba mimi sijataka.
Mume wangu basi jaribu kunielewa. Mimi marafiki zangu nawajua, hawajatulia hata kidogo. Na hivyo wanajuaga mwanaume wako ana hela, basi watafanya juu chini wanichukulie. Mimi najua tu atakuja hapa, yaani hata alivyokuwa amevaa sidhani kama atakuwa amevaa vizuri.
Ana uzuri kukuzidi wewe.
Hana, lakini mume wangu basi unanipenda?
Kidawa bwana. Sasa ndio nini kunikalisha?
Nakuja Stella. Mume wangu unanipenda unipenda?
Kwa na maana kwamba nikajifiche kwa ajili yako eti.
Si unanipenda mume wangu?
Lengo na madhumuni watanichukua.
Baby, twende twende.
Basi utaniua mimi yo masikini ya Mungu.
Nakuja. Karibu. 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 Pole shoga yangu nimekuweka. Na kazi kazi nilikuwa namaliza. Si unaona hata mito iko chini. Nilikuwa nafanya fanya usafi. Nikasema shoga yangu ndo aje. Amekuja umenijia bila taarifa ndugu wangu. Ndo kwanza nilikuwa nafanya usafi.
Lakini nyumba imepoa hii kama hamna mwanaume ndani.
Kama nilivyokuambia ndugu wangu huyo mwanaume, sio rahisi hata umkute nyumbani.
Haya, basi uwekage hata picha yake ukutani shemeji, tumuone.
Mimi tunajijua sisi tulivyo shoga yangu. Sasa hivi kwenyewe kuolewa bahati ndugu wangu. Wanaume wachache sio wanawake wengi. Nisimfiche hiyo kuyo. Ila kiukweli hapa ninavyokuambia sio kwamba namficha. Nimesema tu. Lakini sio kwamba namficha.
Kidawa bwana, yaani unamficha shemeji jamani. Utamficha kwenye kwapa mpaka lini? Hata mimi udugu wako unashindwa kunionyesha shemeji yako, ina maana hauniamini.
Amna shoga yangu, hata usijali. Kuna siku utamkuta. Yaani ndio hivyo tu kama nilivyokuambia matajiri wako busy sana. Lakini siku moja tu tena siku hiyo sio utamkuta, nitakupigia mimi simu ndugu wangu. Leo shemeji yako yuko nyumbani. Nikutanishe naye.
Mimi kilichonileta hapa ndugu yangu Kidawa, nimekuja. Nimeshindwa kabisa kuvumilia shoga yangu. Yaani ninavyokuona ni kwamba umesahau maisha yetu yale ya nyuma. Toka umpate huyu bwana tajiri, basi na wewe ushajiona ushakuwa tajiri. Sisi ndugu zako umetusahau, na kati Kidawa inatokea leo na kesho wewe unaanguka chini pa. Sisi ndo watu ambao tutakuzika. Kidawa, mwanaume sio ndugu yako shoga yangu.
Sasa mke wa tajiri si tajiri na yeye.
Oh. Shauri yako. Sisi ndo ndugu zako, tutakuzika Kidawa. Kuna leo na kesho huyo bwana atakuacha, utazalilika hapa mjini, sisi ndo tutakustiri.
Kunibwaga mimi? Hebu ongea vitu vingine. Hizo habari za kunibwaga achana nazo kabisa. Ninavyoongea na yule mwanaume nimemweka hapa. Yaani kwangu hafurukuti. Ninachokisema ndo anachokifanya. Ninachokitaka ndo anachonipa. Kwa hilo swala la kuniacha udugu wangu litoe kabisa kwenye ufahamu wako. Yaani hapa hapindui.
Haya. Mama Shula anauliza, vipi kuhusiana na swala la vikoba, utaendelea au ndo ushaacha tajiri?
Naachaje na sasa hivi unaona mume wangu ndo kama hivyo, mambo safi, PDG, mtu mwenye pesa zake. Naachaje kigoba? Tena sasa hivi naomba niwe jina la pili. Tena no, sitaki jina la pili. La kwanza. Alafu nitalipa majina 10 ya mwanzo. Sio shida zangu.
We, usiniambie. Basi shoga yangu na utanilipia.
We dada, una haya wala hujui vibaya. Kudanga kote, kuhangaika kote, umeangukia pote, tegemea mimi ndo nije nikulipie. Huoni aibu? Wewe mtoto wa kike, changamka mjini hapa.
Ila Kidawa na wewe, mimi si ndugu yako lakini unanistiri.
Tena shoga yangu fanya uwe. Maana bida hii ndo mume wangu anakaribia kurudi. Sitaki aje akarudi hapa akanikuta kila mahali kuko ovyo ovyo, nikaonekana mtoto watu mchafu bure. Fanya tu uende udugu wangu.
Kidawa, kuona nifukuza.
Si kufukuzi shoga yangu. We hujaingia kwenye ndoa, maisha ya ndoa huyajui. Ndoa bahati. Kwa hiyo fanya tu uende udugu wangu.
Sawa shoga yangu, mimi nitaondoka. Lakini vipi huko jikoni hamna kachochote angalau nikapata?
Ha? Shoga yangu hapa story tu. Kula huko kwako ulikotoka. Anyways, usije ukaniona mchoyo. Kuna kijiwaini hapa, labda unaweza ukakinywa. Lakini kama ushawahi kutumia vitu hivi. Maana hii wine udugu wangu ni ya matajiri tu, sio ya watu kama nyie. Mimi nakujua. Wewe ushazoea pombe zako zile za kupima za 500 500 za bukubuku. Nisije nikakupa mwisho wa siku ikakusababishia tumbo kwanza kukuuma huko. Ukaanza kunilaumu bure, oh ndugu wangu kanipa vitu vya ajabu, utoke huko nje niambie kaenda kwa shoga yake kamtilia sumu. Waja na wajua. Kama utaiweza sawa, ila lawama sitaki.
Lete nijaribu. Mimi kuna kitu kinanishinda.
Ukatai dada.
Kidawa mwenyewe unanijua. Mimi hata sumu ikiwa tamu nakula. Imeisha kuwa ni Kidawa, niongeze.
Shoga yangu basi hata hiyo naona achana nayo tu.
Kidawa lakini jamani ni nini? Basi hiyo niende nayo.
Shoga yangu siku nyingine Siku nyingine.
Nitarudisha glasi Kidawa.
Twende.
Kidawa. Subiri hata nimalize.
Bwana mtu
Kidawa lakini ni nini lakini jamani?
Wanawake wengine wana njaa sijai kuona. Kiwaini changu chenyewe anajua gharama yake kwanza.
Unajua nini mke wangu? Hakuna kitu nachojivunia nikiwa natembea na wewe barabarani. Kila mtu ananikodolea macho.